Ishu iliyoko hapa mimi kama mwenyekiti, kumekuwa na matatizo ambayo yanatokea kwenye mgodi mkubwa wa GGM. Niliwahi kuzungumza bungeni kwamba kuna watu wanauliwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini jeshi la polisi na serikali ya mkoa wa Geita haichukui hatua. Tulikuja na waziri tukakosa ushahidi, lakini kwa hali iliyotokea sasa, tarehe 18 tu imeokotwa maiti ndani ya mgodi, wakapewa watu wakaenda kuzika, lakini tarehe 22, 23 mtu mwingine amefariki pale. Na amefariki katika mazingira ambayo wao walidai kwamba alitumbukia kwenye shimo, yani aliteleza kutoka juu. Ni vijana wanaoendaga kufanya udokozi udokozi mle, kwamba aliporomoka kutoka juu na akafika mpaka chini. Lakini tulivyopata ile taarifa ya postmortem inaonyesha kwamba ana majeraha tu kichwani ambayo hayalingani na yale maelezo ya kwamba ameporomoka kutoka juu. Sasa katika kukaa, wale wananchi walikuwa wamesusia ile maiti, na mimi na wenzangu tukamwagiza mkuu wa mkoa kwamba afanye uchunguzi tuweze kupata tatizo hili hasa ni nini, kwa sababu yule kijana baada ya kufariki kuna wenzio wawili ambao walikimbia, wanatoa ushahidi wote kwamba alikamatwa akiwa mzima, akapigwa, akauawa, akaenda akatupwa.
Okay.
Tumetoa siku 7 ili mkuu wa mkoa alete taarifa kutoka jeshi la polisi inayoonyesha kifo halisi. Kwa taarifa za postmortem zinaonyesha amepigwa.
Okay.
Sasa tunasubiri taarifa ya polisi.
Okay. Matukio kama haya huwa yanatokea mara ngapi labda kwa takwimu?
Yaani mara nyingi tu Geita haiwezi kupita mwezi mmoja mmeokota maiti mbili tatu kwenye mgodi, lakini hakuna action. Wale walioua, wale waliohisiwa wako mitaani, lakini wengine wanakamatwa. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba serikali ya Geita ichukue hatua. Baada ya siku 7 sisi kama chama tutatoa tamko kubwa sana kwa serikali ya mkoa wa Geita.
Kama mwenyekiti, kitu gani ambacho kimekuumiza sana?
Kimeniumiza kwa sababu kwanza baada ya kufa yule marehemu tuliwaomba tu GGM watoe hata shilingi 700,000 kwa ajili ya mazishi. Wamekataa, wakasema wao hawawezi kuchangia, wanatoa jeneza na gari. Lakini na mimi kama mwenyekiti wa chama na mkuu wangu wa wilaya ya Geita tulikataa jeneza lao, tumekataa na gari. Mimi nilitoa 600,000, mkuu wa wilaya ametoa 200,000, tumezika jana.
Okay.
Sasa tunasubiri ripoti. Ripoti ile tunataka kuona kwanza wale waliohusika na lile eneo la Lindo siku hiyo wote wawe ndani kama suspect wa mada. Mimi nina madiwani wawili wa Geita wamehisiwa tu walienda kutuliza ghasia kwenye eneo lao, lakini wako ndani kwa suspect ya mada. Lakini hawa walioua GGM wako mitaani. Sasa tunamwambia mkuu wa mkoa kama wasipochukua hatua ya kuwaweka ndani, sisi chama tutatoa tamko kwa wanachama wangu wa mkoa wa Geita.
Okay, kama mwenyekiti umepata fursa ya kutazama ule mwili, ukoje? Uko katika hali gani?
Hauko katika hali ya kuonyesha kwamba ameporomoka, ni mtu amepigwa na inchi 3 kichwani ambazo inaonyesha kabisa ni vitu vikali alivyopigwa navyo.